Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Siku ya jana kulikuwa kuna mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya Club Young Africa lakini pia na Mbeya City, mchezo ambao ulichezeka majira ya saa 1 jioni kwenye uwanja wa Mkapa. Mchezo huo ulimalizika mara baada ya Club Young African kuifunika Mbeya City bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na beki wao wa kulia ambaye anafahamika kwa jina la Lamine Mor Omar Lamin kwa dakika fulani hivi ambazo ni dakika za majeruhi. Mchezaji huyu aliweza kuwapatia bao safi Club Young Africa na kuibuka na alama tatu baada ya mchezo huo. Na tukiangalia goli hilo lilipatikana mara baada ya mchezaji wao ambaye ni Carlinhos kuingia kipindi cha pili na kusababisha kona ambayo Lamine Mor aliweza kupachika kichwa moja kwa moja na Club Young African kupata alama tatu. Hadi hivi sasa Club Young African wamecheza michezo miwili, ndani ya michezo hiyo wameweza kudraw mchezo mmoja lakini pia na kushinda mchezo mmoja wa jana, jumla wana alama 4. Na msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania wameshikilia namba 6, huku wapinzani wao au nikisema watani wao wa jadi Simba Sports Club nao wakiwa wamecheza michezo isiyopungua miwili, lakini pia kwenye michezo miwili Simba wameshinda mchezo mmoja lakini pia na kudraw mchezo mmoja, nao wana alama 4, wao wakiwa wameshikilia namba 5 kwenye msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania. Msemaji wa Simba Sports Club Haji MANARA hakukaa kimya mara baada ya Club Young Africa kupata ushindi wa bao 1-0, akaamua azungumze maneno haya. Naomba unisikilize mwanzo hadi mwisho, lakini pia niseme hivyo basi, kama unaipenda Club Young African unaweza ukashare maoni yako kwenye comment in comment section kwamba unaipenda Club Young African kwa asilimia kadhaa, lakini pia kama unaipenda Simba share maoni yako kwenye comment kwamba unaipenda Simba kwa asilimia kadhaa. Kama bado hujalike video hii hakikisha umelike, kisha kama ndio mara kwanza umetembelea YouTube channel yetu hakikisha umesubscribe. Kupitia akaunti yake Instagram, msemaji wa Simba Sports Club Haji MANARA, ambaye kila kukicha lazima aizungumzie Club Young African mara baada ya kufanya kitu ambacho ni kizuri au kibaya, ameposti picha ambayo inaonyesha msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania, Yanga akiwa ameshikilia namba 6 lakini pia Simba akiwa ameshikilia namba 5, huku timu ambayo inaongoza hadi hivi sasa ni timu ya Kinondoni FC nikimaanisha KMC, ambao wao wamecheza michezo miwili na michezo yote wameweza kushinda wakiwa na alama 6. Mara baada ya kuposti huo msimamo na chini ameweka caption anasema hivi: Utopolo nasikia wameshinda 5-0. Kwamba yeye anasema kwamba Utopolo wameshinda 5-0 akimaanisha Yanga, maana Yanga walisema lazima wamalize magoli mengi timu ya Mbeya City, lakini waliibuka kwa kushinda kwa goli 1-0. Akaendelea na kusema hivi: na wanaongoza ligi kuu kwa mbali. Kwamba wanaongoza ligi kuu kwa mbali. Akaendelea tena anasema hivi: kelele kibao mtaani ila uwanjani ni uhalo mtupu. Kwamba kelele kibao mtaani ila uwanjani ni uhalo mtupu. Hayo ni maneno ya Haji MANARA kupitia akaunti yake Instagram. Lakini pia mara baada ya hiyo post chini tunakutana na comment mbili faster faster, lakini pia niende kusomea moja kwa moja msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa mara baada ya mechi za jana ambazo zilichezwa katika ligi hiyo. Comment ya kwanza ni huyu anamuita Official Ukwachu 255. Anasema hivi: Utopolo sawa na peace kali lakini kitandani performance zero. We upo nyumbani kwako, kiwanja safi na umesajili unapapatua kwa mbinde. Ehe. Sio mimi jamani, hiyo ni comment ya Official Ukwachu 255 kwamba Utopolo ni sawa na piskali lakini kitandani performance ni zero. We upo nyumbani kwako kiwanja ni safi na umesajili unapapatua kwa mbinde. Okay, sawa sawa. Lakini pia Official Ukwachu 255 akaendelea tena na kusema hivi: at Haji MANARA, najiuliza sana wakienda mkoani watasingizia nini kama hapo kwa Mkapa wanabutubutu. Kama kwa Mkapa wanabutubutu, je mkoani itakuwaje? Oh, ni Club Young African wamecheza michezo miwili wakiwa uwanja wa Mkapa na wamepata alama 4. Huku Simba wamecheza mikoani na wamepata alama 4 wakiwa wameshinda mchezo mmoja dhidi ya EF, lakini pia mchezo mwingine ambao waliweza kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Mambo ni moto, mambo ni fire. Moja kwa moja naomba uendelee kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Ninaenda kusomea msimamo moja kwa moja wa ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya mechi za jana ambazo ziliweza kuchezeka. Timu ya kwanza ni Kinondoni MC, nikimaanisha kwamba KMC, ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na jumla ya alama 6. Huku pia timu ya pili ni Azam FC wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 6. Timu ya tatu ni Dodoma Jiji, wao wakiwa wamecheza michezo miwili lakini pia wakiwa na alama 6. Lakini timu ya nne ni Biashara United, Biashara Mara United wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 6. Timu ya tano ni Simba Sports Club, mabingwa wa nchi, wao wakiwa wamecheza michezo miwili lakini pia wakiwa na alama 4. Lakini pia timu ya sita ni Young African, mabingwa wa kihistoria hao wakiwa na michezo miwili lakini pia na alama 4 sambamba na Simba, wanatofautiana ya lesho ya magoli, huku Simba wao wakiwa ni 3-2, Yanga wakiwa ni 2-1, na ndio maana utashangaa Simba wao wameitangulia Yanga ni kwa sababu ya yale magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya saba ni Namungo, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Timu ya nane ni EF wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 3. Lakini pia timu ya tisa ni JKT Tanzania wakiwa na michezo miwili lakini pia na jumla ya alama 3. Huku pia timu ya 10 ni Mtibwa Sugar, wao wakiwa wamecheza michezo miwili lakini pia na jumla ya alama 2. Huku timu ya 11 ni Tanzania Prison, wao wakiwa wamecheza michezo miwili na alama 1. Lakini pia Ruvu Shooting timu ya kucheza michezo miwili lakini pia na alama 1. Timu ya 13 ni Kagera Sugar, wao wakiwa wamecheza michezo miwili lakini pia na alama 1. Huku timu ya 14 ni Gwambina, hawa ndio wamepanda daraja wakiwa wamecheza michezo miwili lakini pia na alama 1. Lakini pia timu ya 15 ni Polisi Tanzania, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja hawana alama yeyote. Timu ya 16 ni Mwadui. Mwadui wamecheza michezo miwili lakini yote wamepoteza kwa kufungwa magoli mawili, kitu kama hicho. Lakini pia timu ya 17 ni Coastal Union, wagosi wa Kaya, wao wamecheza michezo miwili hawana alama yoyote na wamefungwa magoli 3. Huku pia timu ya mwisho ambao wameshikilia mkia kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwenye msimamo ni Mbeya City ambayo ilicheza jana dhidi ya Young African kwenye uwanja wa Mkapa na kukubali kichapo cha bao 1-0. Lakini pia nikukumbushe kwamba Mbeya City wameshakubali magoli yasiyopungua 5. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya KMC, walikubali magoli 4-0. Lakini pia siku ya jana wamekubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Young African pale kwenye uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 jioni, ambapo hadi hivi sasa niseme kwamba ndiyo timu ambayo inasalia kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwenye msimamo hadi hivi sasa mara baada ya mechi za jana, mara baada ya kukubali kupigwa mechi mbili mfululizo, hawana alama yoyote wakiwa wamepigwa michezo miwili na wakiwa wamepigwa magoli yasiyopungua 5. Huo ndio msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa mara baada ya mechi za jana. Simba alicheza juzi, lakini pia Young African amecheza jana. Je, yeah, unazungumziaje kuhusiana na swala hili? Lakini pia na yale maneno ya Haji MANARA kuizungumzia Yanga. Naomba nikukumbushe tena, anasema hivi: utoporo nasikia wameshinda 5-0 na wanaongoza ligi kuu kwa mbali, kelele kibao mtaani ila uwanjani ni uhalo mtupu. Na inasemekana kwamba mashabiki lakini pia na baadhi ya watu wa Yanga Sports Club walisema kwamba kama KMC aliweza kumpiga Mbeya City bao 4-0, basi Club Young African wataweza kuifunga Mbeya City magoli yasiyopungua 7. Wengine wakasema 5, wengine 4, wengine 7, wengine 8. Mara baada ya kusema kwamba kuna baadhi ya kikosi ambacho kimeandaliwa, yani kwamba huyu kocha mpya Krmpoti, kocha wa Club Young African, ameandaa kikosi ambacho kingempiga magoli mengi Mbeya City. Lakini kama tunavyofahamu matokeo au mpira huwa una matokeo matatu: kuna kushinda, kushindwa ama suluhu, nikimaanisha kwamba ni kushinda, kushindwa au kudraw. Yote ni matokeo ambayo yanaweza kutokea, na tukiangalia timu kubwa zote zimefanya maandalizi makubwa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Hakuna timu ambayo utaweza kuibeza. Timu yoyote inaweza kupata matokeo pale ambapo itaongeza juhudi wakiwa uwanjani ndani ya dakika 90. Na pale timu kubwa kama Simba au Yanga au Azam na nyinginezo ukiona zimepata matokeo ambayo ni mabaya, usiseme kwamba siku hizi wameshuka kiwango, bali jua timu zote ambazo zimepanda daraja, lakini pia na timu nyingine zote zinataka kutoa ubingwa, kwa hiyo zimekuja kufanya vizuri, sio kubeza beza kama miaka ambayo imepita au misimu ambayo imepita. Je, kuhusiana na mambo haya una maoni gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye pale comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.